Katika kitabu cha kuhukumu cha qadha, mambo ya hukumu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum satahrisuna ala al-imarati wa satakuna an-nadamata yawm al-qiyama fa ni'mat murdi'ati wa bi'sa al-qati'a Fatima. Wa an Abi Huraira, amesikika Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Allah radhi naye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum, hakika yenu nyinyi, sataharisuna ala al-imara, mtapapia uongozi. Sataharisuna ala al-imara, mtapapia uongozi. Wasatakunu nadamata yauma alqiyama, na itakuwa majuto siku ya Kiyama, itakuwa majuto siku ya Kiyama. Fa ni'mati murdhi'atun, basi neema ya yule ambaye anyonyesha. Wa bi'satin fatimatu, na uovuliaji uoje kwa yule ambaye anayeacha. Innakum satahrisuna ala al-imara. Hii maneno tumezungumza maneno hadithi, sasa sharhi. Innakum satahrisuna ala al-imara, hakika nyinyi mtakuwa na pupa kutaka uongozi, lakini uongozi wenyewe ikiwa mtu sio hafai kuwa ni kiongozi, ikiwa ni kadhi hapa kwa kadhi, ikiwa ni jaji kwa chochote na hafai, kama tulivyozungumza katika hadithi iliyopita, ima hana elimu au ana elimu halafu anachukua rushwa au anawaogopa wenye vyeo au jamaa zake anawapendelea, hayo mwadilifu, basi siku ya Kiyama itakuwa ni majuto kwake yeye, itakuwa ni majuto. Na si vizuri kabisa mtu kupapia ongoza. Kuna mtu Mtume sallallahu akamwambia walini ala alkhilafa, niekee mie niwe khalifa, niwe governor. Akamwambia la nu'ti hadha al-amr liman talaba, hatumpi jambo hili kwa mtu analolitaka. Uchaguliwa na Waislamu wakamwona huyu anafaa, ana tabia nzuri, Muislamu, ana elimu, ndio anamweka naongoza, si mtu aje kupigia mwenyewe kampeni. Hapana, hicho katika kama hicho katika Uislamu. Na vile vile katika hapa katika sharhi ambayo hadithi imo katika kitabu cha Imam Muslim, Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, sema qultu ya Rasulullah, nikasema ya Rasulullah, ala tastamilni, unaonaje ukanitumia mie, yani kwa kiongozi. Qala innaka dhaifun, akaambia dhaifu, wezi zahma hizi. Abu Dharr katika masahaba kubwa, lakini mkasala kuongoza akaambia dhaifu, wa innaha amana, hiyo ni amana kubwa. Wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama, na hakika hiyo siku ya Kiyama itakuwa ni fedheha na majuto. Illa man akhadhaha bihaqiha, isipokuwa yule ambaye atalifanya jambo hili kwa haki yake. Wa adda alladhi alayhi fiha, na vile vile akatimiza yale ambayo yamo ndani yake. Si jambo rahisi kabisa mtu kutumiliwa akawa kiongozi akawa kadhi, si kitu rahisi kabisa. Na katika hadithi nyingine Tabarani katika sharhi bisanad sahih min hadith Auf bin Malik anna nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, awwaluha malama, kwanza mwanzo wake ni kulaumiwa, wa thaniuha nadama, na la pili ni kujuta, wa thalithuha adhabu yawm alqiyama illa man adil, na la tatu ni adhabu siku ya Kiyama isipokuwa tu atakuwa mwadilifu. Na ndio maana katika sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhillu, watu saba ambao Allah ataweka kwenye kivuli siku ambayo hapana kivuli isipokuwa kivuli chake. Yani inasemekana jua litakuwa ni maili moja tu. Hapa jua liko mamilioni na miles, ikishuka kidogo tu kila mtu hapa anaungua, lakini tutafufuliwa tutakuwa na maumbile mengine. Watu Jua litakuwa karibu, jasho wengine litafika kwenye ankle, wengine kwenye miundi, wengine kwenye magoti, wengine kwenye kiuno, wengine kwenye kifua, wengine litawatia hatamu. Kila inategemea na dhambi zake mtu. Lakini kuna watu wametajwa katika hadithi aina saba, watu katika kivuli, si kwamba hapana kivuli isipokuwa zote rahisi au zote afadhali, isipokuwa la mwanzo lilokuwa gumu ni Imamu al-Adil. Ameanzishwa mwanzo kiongozi kwa mwadilifu, kwa sababu ni ngumu sana. Kiongozi kwa mwadilifu kati saba ndio mwanzo ameanzwa, waliobakia wamekuja baadaye. Atoa sadaka kwa kificho. Watu wawili wamekutana katika mambo khairi, wakachana katika mambo khairi, wakutana mambo khairi. Watu ambaye nini moyo wake kwa msikitini, hata kama akiondoka nafikiri saa ngapi anaenda msikitini, saa ngapi atafanya ibada msikitini, saa ngapi anaenda msikitini. Mtu ambaye kajiwa na mwanamke mzuri mwenye hadhi, akataka kuzini akasema inni akhafu Allah. Mtu ambaye analia akakumbuka adhabu Allah akalia fi khalwati, akalia yuko peke yake akatoka machozi. Hii zote afadhali, lakini isipokuwa Imamu Adil, kiongozi au kadhi, kwa ni ngumu sana. Ndio maana akasema yule ambaye yuko katika utawala au katika uongozi kama alochinjwa bila ya kisu, maana ni jambo gumu sana. Kwa hiyo mwanzo ni hiyo kwamba watu katika dama. Wa pili, mtu anaweza kuyatluba alqadha au wilaya, anaweza kuomba kuhukumu au kutawala, liannahu mutaayyin alayhi, yani special kwa jambo hilo analiweza. Liannahu la yujad man huwa ahlu laha, na hapana mwingine ambaye ataweza kuliko yeye. Huyu suala nyingine. Walqiyamu, na kulisimamia. Wa idha tarakaha, na ikiwa ataacha, makatawacha uongozi ule au ataacha kuwa qadhi. Wa idha taraka tawallaha man la yaqumu biha wala yuhsinuha, atakuja kuchukua nafasi ile asiweza kulisimamia wala kulifanya pasavyo na kwa uzuri. Fayatlubuha, na anaomba bihadhihi niyya, kwa nia hii, wa huwa qasdu alhasan, na hiyo ni makusudi mazuri. Fahadha muthabu, huyo atapata thawabu, majuru muana alayhi, huyo atalipwa na Allah atamsaidia. Kwa hiyo ikiwa pahala hapana kadhi au hapana kiongozi na kuna mtu ambaye kasoma, anafahamu, anaweza uadilifu na anaona hapa akiachia hapa watakuja wengine kuvuruga, kudhulumu watu, kudhulumu Waislamu, kuchukua rushwa, kupendelea jamaa zao, kupendelea watu wenye vyeo, basi anachukua kwa njia hiyo, basi Allah atamsaidia na huyu ni mwadilifu na Allah atamsaidia. Lakini just kuchukua tu uongozi kwa kutaka labda ucheo, kwa kutaka labda matadaba dunia, kwa kutaka labda kujulikana, kwa kutaka mali, hii hatari sana, hatari sana. Fa ni'ma almurdhi'a, hii ni msemo wa Kiarabu kwamba uovu ulioje kwa yule ambaye anyonyesha, neema ioje kwa anyonyesha na uovu ulioje kwa anyonyesha. Akasema hapa katika sharhi, huyu mtu anasema maana yake huwa alladhi yuhris lilmatali dunyawiya, huyu ambaye maana yake msemo huu kwa yule anataka hili kwa sababu ya matilaba kidunia. Fa ni'ma murdhiya laha lamma fiha min husul aljawa, kwa hiyo neema kwa nyonyesha hapa duniani, yani neema yake kwa hapa duniani. Kwa sababu gani? Neema almurdhi'a fi husul aljad, kwa sababu kutaka cheo na matilaba kidunia. Bi'sa alfatima, kwa ataacha kunyonyesha, maanake lima yataratab alaiha min tabiati fi alakhirah, baada ya kuacha hiyo uongozi au baada ya kuacha hiyo kadhi akhira. Sasa hapa duniani kapata neema, neema murdhi'a, neema kaonyesha, atapata neema, atapata cheo, atapata kuheshimika, atapata mali, sawa. Wa bi'sa alfatima, sasa atopoacha sasa akakutana na adhabu ya Kiyama. Tufahamiane uzuri inakusudiwa nini? Neema murdhi'a, neema kunyonyesha, yani kwa atapata kheri za dunia za cheo na mali na heshima, lakini atapoacha yaumul qiyama, fabisat Fatima, Na uovu uliaje atupoacha, yani atupoacha akakutana na adhabu yaumul qiyama. Ni masala mazito sana, masala mazito sana haya ya masala ya kuhukumu na masala ya uongozi. Taka mtu akichukua achukue kwa hakiha, kwa haki yake, kwamba kusaidia wananchi, kuwa mwadilifu katika kila kitu na kusimamia haki za Uislamu ipasavyo, na sio kwa sababu ya cheo tu na mali tu na heshima tu. Wa Amr bin As radhiyallahu anhu, na Amr bin As radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye amemsikia Mtume sallam, idha hakama alhakim, ikiwa jaji atahukumu au kadhi atahukumu, fajtahada, akajitahidi, thumma asaba, akasibu, yani akapata vile ambavyo alivyohukumu, falahu ajrani, atapata malipo aina mbili. Wa idha hakama fajtahada, na ikiwa atahukumu akajitahidi, thumma akhtaa, halafu akosea, falahu ajri, atapata malipo aina moja kwa hukumu. Yani mtu kasoma, mtu anajua, mtu kila kitu katika masala ya ijtihadi. Na ijtihadi masala marefu sana katika masala ya fiqh, sio kila mtu tu anafanya ijtihadi. Mtu ambaye kabobea katika, si anajua, kabobea masala tofauti, kabobea katika tafsiri, kabobea katika hadithi, kabobea katika lugha za Arabu, kabobea katika ulumul hadithi, kabobea katika ulumul Quran, kabobea katika dini kwa ujumla, akafanya ijtihadi katika mambo ambayo hayamo labda katika hadithi au katika Qurani, akasibu, Allah atamlipa mara mbili za kujitahidi na kusibu. Amekosea jua kujitahidi kwake na ilmu aliyokuwa nayo, shafahamu, basi Allah atamlipa kwa kujitahidi. Na haya sio kila mtu, hai ni watu special. Mujtahidi katika dini, mtu ambaye abolobobea karibu katika elimu zote za dini. Narudia tena na tena, mimi katika Afrika Mashariki simjui mujtahidi alofikia daraja hii. North wapo wapi? Misri, sijui Algeria, Morocco, Sudani wapo, lakini East na South simjui, kama yupo mimi simjui. West wapo, Nigeria wapo watu waliobobea katika uzuri, Mali wapo, Ghana wapo watu tukiwa sababu wao wana specialist katika dini tokea wadogo, wanafundishwa kila nyanja ya kidini, lakini huku East na South sijui, lakini North kusini nini huku kaskazini na magharibi Afrika kwa wengi sana. Anasema mzee katoa nadhiri kwamba akifanikiwa jambo lake au chochote kile atamlipia mtoto fulani ada za shule. Kafariki hajawahi kumlipia, lakini katika kufariki kwake iko mali. Je, suala anasema watoto watoe katika pesa zao au watoe pesa za mrithi wao? Na kwanza tufahamu kwamba mtu akifa mali si yake, khalas. Ikiwa na milioni 10, kwa milioni 20, kwa majumba 10, si yako tena, ya warithi. Ikiwa mtu kachuma kwa halali, kwa haramu atajua mwenyewe, si yako tena, ya watoto. Lakini kwanza yanalipwa madeni, na nadhiri ni deni, nadhiri ni deni. Kwa hiyo ikiwa aliweka nadhiri ya kufanya kitu chochote, alichochukua pesa zake zile, nalipwa deni katika pesa zake, na ana madeni anadaiwa na watu zina, ikiwa zitabaki ndio tena watu wataanza kupigania kurithi. Na ni uzuri kila mtu hata kama ana pesa kidogo kuweka wasia, sio kuandika tu. Na katika hadithi ya Mtume anasema mtu asilale isipokuwa wasia wake chini ya mto wake, katika mfumo wa hadithi. Lakini siku hizi forgery zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hivi ili wasia wako kubalike, unakwenda kwa wakili anofahamika, anokubalika, anachukua vitambulisho vyako, anaandika kwa uandiko kwamba mali yangu irithiwe Kiislamu. Ikiwa mtu atakwenda wakfu, alhamdulillah, sasa hivi wakfu pasenti ndogo sana unakata. Sio nyuma ilikuwa pasenti kubwa, watu wamepigania mpaka sasa pasenti ndogo sana. Au mtu yoyote anajua hesabu za urithi, mali yako irithiwe Kiislamu. Vinginevyo Watoto, awe mwanachuoni, awe imamu, awe sijui ana hifadhi Qurani, wengi wao wanagombana, inaishia kesi kwenye mahakama hizi za kitaghut, common law za Kiingereza, wanakwenda kurithishwa wote sawasawa, ambao kinyume na Kiislamu, na mtu atachukua dhima. Mimi najua kesi nyingi, moja kustaajabisha zaidi, sio mzee kaisha 400,000 tu, 400,000 tu, watoto wa kike na mmoja wa kiume, na wote wana uwezo, wote wana uwezo, wanagombana, wote, huyu kaolewa mume ana uwezo, huyu mwingine kaolewa mume, na huyu mwingine hana shida, hana shida, wanagombania. Makema shetani anachezea. Seuze mtu ache kiwanja au ache nyumba au ache majumba au ache mapesa. Muhimu sana sana, usifanye dharau mtu kwenda kwa wakili akamwandikia kopi, ibaki moja kwa wakili, kopi moja awe nayo yeye, kopi moja amwachie mtu ambaye anamwamini kwamba mimi nikifa mali yangu irithiwe. Endapo watoto watagombana, watakwenda kwenye mahakama za kadhi, hawajafikiana, kesi itapelekwa kwenye mahakama hizi za kitaghuti, kukiwa kuna wasia hawezi kuingia tena. Wakienda kwenye mahakama za taghuti, wasema huwa hapa baba yetu au mama yetu kaacha wasia huu kwamba tuhukumiwe Kiislamu. Kwa hiyo wale watajitoa kabisa, lazima mtamalizana huku, lazima. Vinginevyo watu wanakwenda kurithishwa katika mahakama ya kitaghuti, na ni kosa kubwa sana. Watapata dhambi watoto wote kwa sababu wanadhulumiana, wanadhulumiana. Na katika dhambi ambayo haisamehewi mpaka kiyama ni dhulma. Kuna kitu zaidi kuliko jihadi. Mtu akipigana jihadi anaingia peponi, lakini ikiwa kadhulumu haingii kwanza mpaka pesa zile zilipwe au mali ile ilipwe au ana deni. Seuze dhulma za kawaida hizi, mbaya sana. Kwa hiyo dhulma zinatokea na inatokea sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu na wazee wangu, husieni kila mtu mwenye mali yake yoyote, hata kama ndogo, aandikie wasia kwa wakili kwamba mali yake irithiwe Kiislamu.